Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa Julai mwaka 2020. Kama tulivyosomewa tuko katika kitabu cha Yohana, tunaendelea nacho mlango ule wa 7 na tumesomewa mistari 20 na no 32 ya kwanza. Kama tutaweza kuimaliza yote sawa, tusipomaliza yote tutajifunza tu sehemu. Kitabu cha Yohana tulisema kwamba ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinahubiri sana habari za wokovu. Habari za wokovu, namna ya kufika katika uzima wa milele. Kuna vitabu vingine kwa mfano kama kitabu cha Mathayo utakuta wokovu humo, lakini zaidi ni namna ya kuishi maisha matakatifu, ambayo hiyo kimsingi sio wokovu. Wokovu ni imani katika Yesu Kristo, ni kusikia neno, kuamini na kukiri kwa kutamka kwa kinywa na kuliitia jina la Yesu Kristo. Na tulishasema na tarudia, kama mtu hajawahi kuwa amelisikia neno alafu akawa ameamini moyoni, maana kuamini ni kujua kwamba hii ndiyo kweli, alafu baada ya hapo ukanena kwa kinywa chako ukasema Kristo ninaomba wokovu. Basi ujue huyo mtu hakuwahi kuokoka, ni Mkristo, ni muumini tu, anaingia kanisani lakini siku akiondoka mwilini atasimama katika hukumu kama kawaida. Kwa sababu bila kuokoka mtu huwezi ukaipona hukumu. Kwa hiyo ni kitabu kinachohubiri habari za wokovu na tuliona kwa mfano katika Yohana sehemu nyingi tu anasema yeye aniaminie mimi hataona mauti milele. Yohana 5:24, Yohana 5:24, amini amini nawaambia yeye aniaminie mimi hata yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipokea, aliyenituma, hata ingia hukumuni bali amepita kutoka katika hukumu na kuingia uzimani. Na sehemu nyingi nyingi nyingine. Sasa katika mlango wa 7 leo tunaona ni mwendelezo wa Kristo akihubiri katikati ya Wayahudi. Na watu wengine sio Wayahudi tu, lakini alikuwa katika nchi ya Uyahudi. Na Kristo aliwahi kusema, anasema uokovu unatoka kwa Wayahudi tu. Kristo alisema, tuliona kwenye mlango wa ngapi? Mlango wa 4 alikuwa anamwambia yule mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo. Alisema wokovu lazima utoke kwa Wayahudi. Ndio mpango wa Mungu. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye kwa mfano ana imani. Mtu anaweza kusema sawa huyu ameanza kuwahubiri Wayahudi, hapana. Ulitoka kwao lakini ukaondoka. Ukawapita. Sawa, wapo waliookoka na mpaka leo wapo, lakini ni wachache. Ukasambaa mpaka kwa dunia nzima. Kristo ndicho aliwaambia wale mitume akasema subirini mpaka hapa Yerusalemu mtakapovikwa nguvu, halafu nanyi mtakuwa mashahidi wangu hapa hapa Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa dunia. Anasema endeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo Injili ya Kristo ina kitovu, ina sehemu inapotokea. Kwa mfano watu wako India wanakuambia tunamwamini Mungu kwa sababu injili yao haikutoka kwa Wayahudi, sio injili na hawana injili. Wako Uchina huko, Ujapani, si mataifa yote hayo wana mabuda, wanaabudu nyoka, wanaabudu tumbili, wanaabudu vitu vya kuchonga. Unakuta kwenye nyumba moja ya mimi niliishi Japani muda mrefu. Ndani ya nyumba ya Mjapani kunakuwa na masanamu mengi, si la babu watano wa nyuma, vitu vingi vingi. Hivyo vyote na wanaviheshimu na wanavitolea na sadaka, wanavifanyia vitu vya ajabu ajabu. Hao ni mabudha, ni mashinto. Hizo zote ni imani, lakini kwa sababu hazikutoka kwa Wayahudi, hazikutoka kwa Ibrahimu. Basi ni imani ya uongo. Sasa tuko kwenye mlango wa 7 tunaona Kristo anahubiri hawa Wayahudi na niunganishe kidogo na mlango wa 6. Mlango wa 6 tuliona ulikuwa mrefu sana, ulikuwa na mistari 71. Tulijifunza vitu vingi, tuliusoma katika wiki tatu mfululizo tofauti, yani wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na ule mlango wa 6 tulijifunza vitu vingi, niseme ni vigumu. Tulianza mlango wa 6 kwa muujiza wa kulisha watu 5,000 wanaume tu.
Baadaye tukaona Kristo akiwa anaokoa mitume wake. Naomba macho yawe upande wa mbele, sio kuangalia watoto wanafanya nini. Na watoto nao waangalie mbele. Pili tukaona Kristo akiwaokoa mitume wake waliokuwa wanaelekea Kapernaumu lakini wakaanza kuzama na Petro akatembea juu ya maji. Baada ya hapo tukajifunza habari za kuula mwili wa Kristo na tukaona kwamba sio ule mwili tunaokula wa mikate isiyotiwa chachu au vile vijamaa vya kulamba kwenye makanisa ya ajabu ajabu yale. Hapana. Tuliona kwamba ni kulila neno la Mungu. So iliunganishwa na kulisikia neno na kuliamini. Lakini tukamaliza wiki ya tatu kwa kuona kwamba Kristo alikuwa anahubiri maneno watu wakawa hawayapendi, ikabidi waondoke. Wakaondoka wote, wanafunzi wake wakaondoka. Wakasema haya maneno ni magumu. Haya maneno ya Kristo hayapendezi. Kristo huyo hahubiri, hachekeshi huyu. Baadaye akamwambia ninyi na ninyi akina Petro mnataka muondoke sasa. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema kwamba sasa Petro msiondoke, hapana, anasema na ninyi mnataka muondoke. Alitaka kuambia kwamba mko huru muondoke. Petro sasa kwa sababu alikuwa amekula lile neno limemfika limemwingia, akasema Bwana twende kwa nani? Wewe ndo mwenye uzima wa milele. Kwa hiyo ndipo tulipoishia kwenye mlango wa 6. Mlango wa 7 tutajifunza vitu, twende kwenye tujifunze vitu vitano. Na nadhani vitazidi, ni vingi. Ni vingi, ni sehemu nzito sana. Nafikiri sasa itabidi tuanze kuwa tunatumia hata wiki 4 ndani ya sura moja. Nilikuwa nimepanga kutumia wiki 2 lakini baada ya kutafakari naona labda tutatumia wiki 3. Mlango wa 7 tuanze hoja ya kwanza tunaiona. Tunaona kwamba Wayahudi wapo mpaka leo ni watu, ni wauaji kwa asili. Ni wauaji. Anasema mstari wa kwanza, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitaka kumuua. Hem, tukubaliane hivi, akitokea mtu akakuhubiria kitu ambacho hukipendi, unachukua hatua za kumuua? Yaani mtu tu kwa vile tu amehubiri Injili. Leo wahubiri wa uongo wako wangapi? Wengi. Kristo alikuwa anahubiri kweli, wao walifikiri ni uongo. Lakini dawa yao ilikuwa ni kumuua Kristo. Na walifanikiwa, walimuua. Na sio kusema kwamba kwa sababu ilikuwa imeandikwa. Kristo anasema yaliyoandikwa kwangu lazima yote yatimie. Ilikuwa imeandikwa kwamba Kristo atakufa, yes. Lakini haikuwa Kristo peke yake, na watu wengine wengi waliuawa. Mtu yote alikuwa anahubiri kitu asichokitaka, dawa yao ilikuwa ni kutafuta kumuua. Na walikuwa wanaua. Leo hii utasikia makanisa, unaweza kusema sasa hili somo linatuhusu nini, historia? Hapana. Leo hii Wakristo wanajiunganisha na Wayahudi. Wanaenda Uyahudi, wanalipia pesa nyingi kwenda kujifunza mila za kiimani za Kiyahudi. Mojawapo wanajifunza ni kuua. Leo hii watu wanaoa watoto wao, wanawaua, wanafanya biashara ili kusudi biashara zao zikubali. Tena Wakristo wanawatoa kafara kama alivyomuua Kristo. Ndivyo leo hii ndani ya familia visa vya mume na mke wanaouana ni vingi, ni vingi sana. Leo hii watoto wanaouawa katika matumbo ya mama yao kwa vile tu alienda kafanya uzinifu lakini hajawa tayari kuupokea. Basi anaenda anachomoa. Ndio kuua huko. Sasa hemu angalia, anasema baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Hili ni kundi la hatari hili. Je, wameacha? Hawajawahi kuacha. Mtu akianza, okay, ni kope maneno ya duniani. Mtu akila nyama ya mtu haachi, anaendelea kula nyama ya mtu. Mtu muuaji ni muuaji milele. Kwa hiyo tukasikia kwamba mtu huyu alikuwa ana tabia, alikuwa jambazi, akaacha mpaka atakapouawa yeye mwenyewe. Haachi ujambazi. Kisha mwaga damu ya mtu utamwaga. Kwa hiyo tunaona kwamba Wayahudi, mstari tu wa kwanza tunajifunza sio kundi la kuambatana nalo hili.
Sio kundi la kwa. Leo hii makanisa yote yana yote karibu ya dunia, na kwa sababu Yesu alisema katika mlango wa 5 anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu hamkunipokea, lakini mwingine mmoja tu, hajataja wengine, anasema mmoja tu. Mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Alikuwa anamaanisha mpinga Kristo na atapokelewa mmoja. Kwa sababu alikuwa maana kama hakumpokea Kristo watapokea mtu mwingine ambaye ni mbadala wa Kristo, kwa maana yake. Ambaye ndio mpinga Kristo. Leo hii mpinga Kristo hatafunuliwa kutokea labda Australia au atatokea nchi hapa, atatokea pale pale ambapo Kristo alikataliwa. Sasa unasema tumefikaje hapo? Tumefika hapo kwa sababu tunaona tabia hao watu sio wa kujifunza tabia zao kimsingi. Okay, ni nani ambaye anapenda aambatane na muuaji? Atakugeuka. Atakugeuka. Leo hii twende. Kwa hiyo ni kundi ambalo halijawahi kuwa salama wakati wowote ule. Watu wauaji sio uuaji ni dhambi kubwa hata katika zile amri 10 za Mungu. Ni amri ya 6. Japo wale ambao wameamua kujitengenezea Biblia zao wanakuambia ni amri ya 5. Pana nenda kahesabu vizuri kutoka 20, ni amri ya 6. Ni amri hata hivyo tujiulize mtu ambaye anasema kitu sio kitaka ukamuua, huyo muuaji ni mtu wa kawaida kiasi gani? Mtu wa ajabu huyo. Tuangalie, haikuwa mara ya kwanza. Tuende kwenye sura hii, twende mstari wa 25. Sura ya leo, mstari wa 25. Anasema basi baadhi ya watu wa Yerusalemu akasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Kwa hiyo hiki kitu hakikuwa kwamba ni kwa bahati mbaya tu. Ni ulikuwa ni mpango. Na naomba niunganishe na hoja nyingine. Okay, tusome mstari ule wa 19, anasema hivi, sura ya leo hii. Anasema hivi, je, Musa hakuwapa torati wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati? Mbona mnatafuta kuniua? Unaona kwamba huu mpango uko kamili. Watu wanashuhudia kwamba huyu si ndo anatafuta amuue, mbona yupo sasa? Huku nyuma mwandishi anatuambia kwamba walikuwa wanajipanga kumuua. Yeye mwenyewe anawashuhudia anasema mbona mnatafuta kuniua? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni walikuwa wauaji hao. Mstari wa 20 unasema hivi, mkutano wakajibu, haikuwa mtu mmoja. Hili ni taifa hili. Mkutano ni wote. Mkutano wakajibu, ama una pepo. Ni nani anayetafuta kukuua? Hawa watu walikuwa, okay, tuchukulie kama sisi ndo hakimu. Hawa watu walikuwa wanatafuta kumuua Yesu, walikuwa hawatafuti kumuua Yesu? Walikuwa wanatafuta kumuua, si ndio? Lakini wao wanasemaje? Wanasema kwamba wanamshangaa, wanasema ana pepo. Wewe una pepo nini? Ni nani anayetafuta kukuua? Leo hii ndivyo ilivyo. Leo hii mtu anakuwa ni mdhambi. Yuko katika dhambi lakini akituhumiwa anajifanya kama vile anamshangaa yule aliyemtuhumu. Hawa watu walikuwa wanajifanya wanamshangaa Yesu, si ndio? Mtu anaweza akawa labda ni kwenye ndoa, mume na mke. Mmoja kaenda akawa msaliti wa ile ndoa. Mwenzake akimwambia anasema, wewe ni wasiwasi wako tu. Ni maneno yako tu. Ni nani ambaye hayo mambo yako kwenye moyo wako sio mimi. Ndivyo ilivyo dunia ya leo, ya dunia ya dhambi iko hivyo hivyo. Kama Yesu anawaambia mnatafuta kuniua, watu wa pembeni wanashuhudia wanasema wewe unaua. Nyinyi mnaenda kumuua. Lakini wao wanasema, "He, wewe una pepo nini wewe? Ni nani anatafuta kukuua? Hakuna hata mwenye mipango. Ni nani anayekusaliti? Mimi nasaliti, mimi msafi, sina dhambi." Ndivyo dunia ilivyo.
Unajua ni nani anaweza katambua kweli ilivyo? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu litaenda limulike kwenye giza alafu kila kitu. Lakini ukiamua ukataka kwenda kigiza giza kidunia dunia, huwezi kugundua kwamba Yesu anataka kumuua. Neno ndio linasema kwamba wanataka kumuua. Ndivyo ilivyo. Anaweza kawa ni mtoto anaanza kujifunza tabia mbaya. Wako masekondarini, shuleni. Unamwambia we mtoto unakuja usiku saa 2 una tabia hii na hii. Anasema unanionea, tulikuwa tumechelewa shule, tulikuwa tumepewa kazi fulani. Tena anaanza kujifanya kama mzazi huyu ni mzazi mbaya ananituhumu bila sababu. Hapa Kristo anaonewa, anawaambia mnatafuta kuniua, wanawaambia una pepo nini we mzee we. We kijana. Sisi ni wasafi, watakatifu, taifa la Mungu. Wauaji. Mtu hata akiwa anakushangaa kiasi gani kwamba unamtuhumu au wewe mwenyewe ndio unatuhumiwa. Na sio kusema kwamba ni unajua tatizo Wakristo wanapenda maneno haya yasemwe tukiwa tunawasema wengine mbali. Sisi ndo tuko kwenye upande msafi, wao ndo wengine ni wabaya. Hapana, wakati mwingine ni sisi wenyewe tumemtendea mwingine mabaya, halafu anatutuhumu na sisi tunasema we vipi wewe? Nataka tuhuma za uongo tu. Wasiwasi wako tu. Wivu wako tu. Huyu mama ana wivu sana huyu. Wivu tu. Ni wivu tu. Nasikia anakuambia ni wivu tu. Kuna msemo umeshaanza siku hizi. Ni wivu tu. Mchungaji wetu ni msafi, ni wivu tu, anamuonea wivu. Nini? Hapana. Kama ilivyo kwa Yesu, ndivyo ilivyo leo. Na zaidi sana. Na zaidi sana. Hem, tusome mstari ule wa 19. Hii ilikuwa hoja kubwa lakini kwa sababu tuna vitu vingi vya kujifunza sina muda wa kuisoma, wa kuihubiri kama hoja kubwa. Kwa hiyo nitagusa sehemu chache. Okay. Niiguse alafu nitaendelea na hii hoja ya kuua. Tuhakikishe. Ili kusudi hata tukisema kwamba Wayahudi ni taifa, mtu ambaye ana tabia za kuua ni mtu wa Mungu huyo. Hilo ni taifa la Mungu. Haliwezi kuwa taifa la Mungu la wauaji na tutashuhudia. Walitaka kumuua, walikuwa na kila, anasema hakuna mtume hata mmoja ambaye hawakutaka kumuua na hawakumuua kimsingi. Alafu nakwambia twende Israeli, unaambiwa haleluya tunachanga Mana Ministries inaitwa ya Mwakasege. Tunachanga nani dola 3,000 tunaenda kwa wauaji kujifunza kuua. Na utajifunza kweli kweli. Mimi nampenda mwalimu huyu. Kwanza hajiiti mchungaji, anajiita mwalimu, ni mzuri. Nini kajifunze kuua kwao? Ndiye anapeleka watu kule. Lazima tumulike giza kwa nuru. Tutamulika sana. Tutasema kweli. Mstari wa 19 anasema, "Je, Musa hakuwapa torati wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati?" Leo utasikia kanisa linalohubiri injili na kuishi maisha matakatifu kama hapa. Wale ni mafarisayo, wanashika sana sheria. Kulingana na Yesu, Mafarisayo walikuwa wanashika torati, walikuwa hawaishiki. Maki hawa ni mafarisayo, hawa ni Wayahudi hawa na dini yao. Walikuwa hawaishiki torati, walikuwa wanaishika kiuongo. Lakini kiroho kindani Mungu akipima makusudi ya ile torati, walikuwa hawaishiki torati. Leo unasikia ukihubiri tu kidogo mambo haya kwa undani, unasema hao mafarisayo wanashika sana torati. Farisayo hakuwahi kushika torati hata siku moja. Biblia inasema mstari wa 17. Anayesema ni nani? Ni Kristo. Kristo akisema anasema kweli, anapapasa papasa. Anasema kweli. Anasema hivi, je, Musa hakuwapa torati wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati? Mbona mnatafuta kuniua? Alikuwa anaonyesha kwamba kosa mnalofanya sio la kuniua tu peke yake, na torati nzima hamuishiki. Ni wanafiki. Leo hii utaenda kwenye makanisa makubwa unakuta watu wanatembea wako hivyo. Yaani ni kama wako mbinguni tayari kwa ule utakatifu. Lakini hawaishiki torati. Tuende katika Mathayo. Umsasa sikuwa nimeuandaa lakini naamini nitaupata. Mathayo 23 anasema hivi kwenye habari za kuua, kama taishia hapa Na naomba tuelewe kwamba ukidanganyika wewe umechagua kudanganyika. Huwezi ukashirikiana na wauaji ukaacha kuwa muuaji. Watu wawili, Mika anasema, Mika 3:3 anasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawakupatana. Lazima mtakuwa mnapatana. Kama ni wauaji, tulishasema kwamba rafiki ndiyo kitambulisho cha tabia mtu. Kuna msemo wa duniani ukiongeza, show me your friends I will tell you who you are. Nionyeshe rafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Anakuambia mimi ni msafi na nini, lakini anaishi na hao wote. Mkristo. Mstari ule wa Yohana Mathayo 23, Biblia inasema mstari wa 34 anasema hivi. Hebu angalia Kristo anaonyesha kwamba hawamuui yeye peke yake. Wao ni wauaji wa milele, wa siku zote. Mstari wa 30 anasema, kwa sababu hiyo angalieni mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yenu ya haki damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Hao watu walikuwa wauaji tangia zamani. Na Yesu anawaambia kwamba hili ni kundi, yani huu mstari unaonyesha kwamba anawaambia wanachotaka kumfanya ndicho walichofanya wengine. Kaini naye alikuwa ni jamii hiyo hiyo, ni jamii ya Myahudi kwa sababu ndio walikuja kuwazaa kina Ibrahim. Ni line hiyo, ni Adam. Hem, twende sehemu nyingine. Tusome Yohana 5:18. Tuangalie hoja hii kwa undani zaidi. Yohana 5:18 Biblia inasema hivi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na Mungu. Unaona kwamba walishapanga siku nyingi, walikuwa na mpango wa kumuua. Walikuwa wauaji. Sasa wewe mtu unataka kumuua alafu unasema twende tukajifunze wokovu kwa huyo wanayetaka kumuua. Ni unafiki, ni uongo wa waziwazi. Na mtu anayedanganywa na uongo kama huyo anakuwa ni mjinga. Mjinga. Siwezi nikamaliza haya maeneo yote. Lakini mnakumbuka Paulo alipofika kwenye Matendo ya Mitume alishushwa kwenye tenga. Alikuwa anahubiri Injili, akashushwa kwenye tenga akiwa anatafuta angepitia mlangoni tu angeuawa. Paulo, Yesu anasema mlichotaka kuwafanya, anasema na watuma kwenu wahubiri manabii, ndio tumetoka kusoma. Anasema wengi wao mtawaua na wengine mtawasurubisha na kuwatoa katika masinagogi. Wale mmoja wapo ni Paulo tunamwona. Na yeye mwenyewe anatoa ushuhuda, anasema alishushwa katika tenga akaokoka. Alikuwa anatafuta. Alipofika Yerusalemu hivyo hivyo walitaka kumgawana kwenye mlango wa 23 wa Matendo ya Mitume. Walitaka kumuua tu kwa sababu ya kuwahubiria neno la Mungu. Alafu unaniambia twende tukaungane na hao watu. No. Ni uongo. Stefano kwenye mlango wa 7 wa Matendo ya Mitume walimuua, wakampiga mawe. Hebu jiulize ni uovu wa namna gani mtu yuko anakuhubiria na alikuwa anatumia vitabu vyao hivyo hivyo, ukachukizwa kila mkaanza kumrushia tofali, kipande cha chuma, vitu vigumu nini, mpaka wakamsagasaga wakamuua pale. Wayahudi ni wauaji. Wayahudi ni wauaji. Kwa hiyo tumetoka kuona tumeona hoja mbili ndani ya hoja moja. Tumeona ya mtu ambaye ni anania ovu, ni mtenda maovu, kujifanya kumshangaa yule anayetendewa maovu. Leo hii mtu anaweza akaenda akafanya kosa, akawahi polisi.
Ndicho anachofanya, ndio sio? Yule ambaye ndio mwenye kutendewa anafika tayari anakuta kesi iko polisi, iko mahakamani, iko mwenye kukosa ndiye anakimbia wa kwanza kwenda kushtaki. Wayahudi ndio wanakuwa wanakuambia wewe ndio wewe unatutuhumu sisi, wewe sisi si wauaji sisi. Lakini baada ya haikupita mwaka wakammaliza. Ndivyo dunia ilivyo. Ndio uovu wa dunia. Ni nani atakayekuambia hizo habari? Hutazisikia Tanzania nzima. Huwezi kuzisikia. Huwezi kuzisikia. Lakini ndio kweli ya Kristo hii. Hoja ya pili tunayoiona, turudi katika Yohana 7 mstari wa pili anasema, na unaona kwanza hapa kwa Yohana mlango wa 7 mstari wa kwanza unaona alikuwa maeneo ya Galilaya. Maeneo ya Galilaya alikuwa ni maeneo ya mchanganyiko, hapakuwa Wayahudi. Anasema alikuwa hataki kutembea Uyahudi ambao ni Yudea, yani maeneo ya Yerusalemu ambapo ndo Wayahudi walikuwa wanakaa. Akawa anakaa kule aliko kulia Nazareti, Kapernaumu wapi huko. Kwa sababu kule hawakuwa Wayahudi. Wayahudi ndo wauaji. Mstari wa pili anasema na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Naweza nikahubiri habari za sikukuu lakini sina muda. Twende hoja ina mstari wa 3 anasema basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno, mstari wa 4, kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5, maana hata nduguze hawakumwamini. Hoja ya pili tunayoona ni kwamba wapinzani wa kwanza wa kumtumikia Mungu kwako ni watu wako wa karibu, ndiyo sio? Mpinzani wa kwanza wa leo hii tunapeleka injili mitaani huko. Unaenda pale, unaenda unahubiri, unakuta binti wa kazi anataka kuokoka. Anayemzuia ni yule mwenye mamlaka juu yake. Unakuta labda vijana wanataka kuokoka, anayemzuia labda ni baba. Unasikia binti anataka kuokoka, anayemzuia ni mama yake. Yesu waliokuwa vikwazo kwake ni ndugu zake. Leo hii, kwa hiyo ndio hoja kwamba tukitaka kukaa vizuri, tukitaka kuokoka, tukitaka kumtumikia Mungu, usitafute mchawi mbali kwanza na nyumbani kwako. Unasema sasa huyu inaonekana anahubiri, nimevisoma humu. Kama hivyo kwa Kristo ndivyo hivyo kwa kwetu leo. Na huhitaji hata kusoma, utaviona. Okay, unadhani Yesu aliwakubalia? Hapana, hakuwakubalia. Alipingana nao. Leo hii mtu anakuambia mimi nilikuwa nataka kuja kanisani lakini aliyenizuia ni mume wangu. Aliyenizuia mke wangu, nampenda sana. Lazima nimsikilize. Au mtu unakuta alikuwa ana imani yake vizuri, anaenda kanisani, baadaye atampata mchumba, anampotosha, anampeleka kwenye uongo. Ndio. Kwa hiyo tunasisitiza mstari hasa wa 5. Ni sehemu nyingi sana. Humu kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye mistari. Kwa mfano tunaona kwamba hawa watu walikuwa hawajui hata makusudi ya Kristo. Wanakuambia nenda ukajionyeshe, walikuwa wanatafuta mtu maarufu. Wanataka kwamba nyumbani kwetu amezaliwa na rais hapa. Hapa nyumbani kwetu amezaliwa mtume mkuu Tanzania nzima. Anasema nenda kajidhihirishe kwamba Kristo anasema mimi sio lengo langu sio kutafuta utukufu wangu. Mimi utukufu na utafuta ni wa baba yangu aliyenipeleka. Leo hii wa Kristo wanatafuta utukufu wao, hawatafuti utukufu wa Kristo. Yesu anasema kama vile Baba alivyonituma mimi nami nawatuma ninyi. Yeye alituma na Baba ili kusudi apeleke utukufu kwa Baba yake, akafanya hivyo. Vile vile anasema na mimi nawatuma ninyi. Inatakiwa sisi na sisi tukifanya kazi tupeleke utukufu kwa Kristo aliyetutuma. Lakini wao wanasema nenda kajitukuze, kajiinue juu. Mpaka anasema mstari wa 5 anasema maana hata ndugu zake hawakumwamini. Hem, tuangalie sehemu nyingi ambazo Matatizo ndugu zake, mtu anakuambia leo kuna hubiri la Wakatoliki. Anakuambia kuna mtu anaitwa Bikira daima. Yaani ni bikra milele na milele, muda wote ni bikra. Biblia inasema Maria anasema hata alipomleta duniani mzaliwa wake wa kwanza, baada ya hapo alikuwa na watoto wengine. Tuende katika kitabu cha kwa nini tupingane na maandiko ya Mungu? Hivi mtu unapata faida gani kupingana na Mungu? Mimi nauliza. Mtu Biblia inakwambia ukisoma Mathayo 13, niko natafuta, yani Mathayo 13 tunatafuta hawa ndugu zake ni akina nani? Mathayo 13 tunataka kuwagusa. Hata waandishi baadaye walikuja kugeuka wakamuelewa Kristo. Waandishi wa kitabu cha Yakobo ni ndugu yake. Kitabu cha Yuda ndugu yake. Tutawaona mstari wa 53, Mathayo 13 Biblia inasema ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake nyumbani kwake hapo akawafundisha katika sinagogi lao. Sio lake hilo, ni lao. Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Hii hoja tunaiona hata pale mbele, tutairudia hii mstari. Huyu si mwana wa seremala. Biblia, mtu wa duniani akisema huyu ni mwana wa seremala, haina maana kwamba ndo Biblia inachosema. Ndicho anachokielewa yeye. Lakini Kristo hakuwa mwana wa seremala. Huyu si mwana wa seremala. Unasikia mtu anakuambia unaona sasa Biblia inasema Yesu ni mwana wa seremala. Aliyesema alikuwa mpinzani wa Mungu. Kwa hiyo maneno aliyosema Herode tutayakubali yote kwamba kwa vile Herode alisema Kristo ni mtu mwovu. Kwa hiyo watu wanakuambia imeandikwa kwenye Biblia, lazima waangalie ni nani amesema. Kama kwanza kanuni tushaye kusema kwamba kama anayesema ni mwandishi, kwa sababu anakuwa amehuiwa na Roho Mtakatifu. Kila anachokisema mwandishi. Kwa mfano ukisikia ni kwa mfano mstari kuanzia ikawa Yesu alipomaliza, hayo ni maneno ya mwandishi aliyehuiwa na Roho Mtakatifu. Lakini yule mtu aliyekuwa pale hata ambaye hakuwa na Roho Mtakatifu anachokisema sio kweli. Lazima tulijue hilo nalo. Kwa hiyo sio maana unakwambia unaona imeandikwa ni mwana wa seremala. Hapana, hakuwa mwana. Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, wanaanza kuulizana. Wanaanza kutaja ndugu zake. Wanaanza na mama yake, si ndio? Mama yake si ni nani? Mariamu. Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda. Haya, ndugu, Biblia haijazoea kutumia kaka. Huwezi kusikia kwamba ana kaka yake. Pana ni nduguye Yakobo nduguye. Nduguye ni maana yake ni mtu mliyezaliwa pamoja wa kiume mara nyingi. Alafu anakuja anasema mstari wa 50 anasema na maumbu zake. Biblia nenda huku nyuma, hiki ni Kiswahili cha Kikenya. Umbu ni dada wa mtu. Umbu lake. Dada yani madada wawili wazaliwa pamoja ni mtu na umbu lake, au kaka na dada, yule dada ni umbu lake. Na maumbu zake na maumbu yake wote hawapo hapa petu. Basi wamepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Kwa tunaona kwamba Bikira Maria hakuwa alileta maumbu za Yesu baada ya kuwa Yesu amezaliwa. Lakini utaambiwa Bikira na lengo ni ili kusudi watafute sababu ya kuingiza vitu vingine kwenye ibada zao. Hawataki kumwabudu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanaingiza na huyo anaitwa Maria na sio Maria. Nenda kasome kitabu cha Yeremia. Yeremia 3 na Yeremia 33. 3:8 na Yeremia 33 18 au 17 na 18. Anasema ni Malkia wa mbinguni, alikuwa anaabudiwa tangia zamani. Jina jingine wakati kwa Katoliki kulikuwa kuna jina linaloitwa Litania ya Bikira Maria. Ni kama orodha ya maneno ya sifa zake. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Malkia wa mbingu, si Malkia wa anga. Kama hivyo hivyo alivyomuita. Kwa hiyo ni kama yani huyo wanayemhubiri ni Maria fake. Wanampa sifa fake. Ni kama vile wanavyomhubiri Kristo fake. Kristo anayehubiriwa makanisani ni fake. Kwa hiyo lazima Biblia inasema nanyi mtaijua kweli. Nayo kweli tuwafanya. Lazima tuwe huru, tujue kweli ikatufanye huru, tusidanganyike. Tumeona twende Twende Mathayo 10:30, tulikuwa kwenye Mathayo 13, turudi kushoto zaidi. Mathayo 10, tusome 35 na 36. Mathayo 10:35 na 36. Biblia inasema Mathayo 10:35 na 36 inasema hivi. Kwa maana anasema kwa maana na alikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Huyo anayenena ni nani? Ni Kristo. Leo hii watoto hawaokolewi kwa sababu wazazi wao hawataki waokoke. Adui za mtu ni kulingana na Kristo. Dunia atakwambia sijua. Sawa, hatuna maana kwamba yani lazima hilo nalo tulijue, kwa sababu kama amelihubiri Kristo lazima tuwe makini kwamba ndio ukweli huu. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Leo hii watu wengi wanataka waokolewe, waende hata kusali kwenye makanisa, anakuambia hapana. Hili ndio kanisa la babu yako, lazima ukae humo. Lakini kulingana na Mungu, kulingana na Kristo, anasema mtu anayekuwa adui halisi wa mtu ni watu wa nyumbani mwake kulingana na Kristo. Na sio mara ya kwanza, nenda kasome, unaweza kuisoma hata katika, twende katika Mika. Hatuhitaji kwenda kuithibitisha katika Mika kwa sababu aliyetamka kwanza ni Kristo mdomoni. Kwa hiyo tunaamini ni kweli. Na tunaiona sehemu nyingi nyingi, lakini tuisome pia katika Mika yenye manabii wadogo. Mika 3:5-7, sorry. Niko kwenye Obadia, Yona, Mika. Mika 5, no, Mika 6. Mika 6:7. Mika 6:7 nasema hivi. Twende mbele zaidi. Mika 7. Tuko kwenye Mika ngapi? Samahani nimekosea. Mika 7:6 anasema hivi. Anasema kwa maana mwana humwaibisha babaye na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyoolewa hushindana na maavyaye. Akimaanisha watumishi wake. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Sasa inaonekana hili kanisa linahubiri uadui. Jamani, kitu kiko kwenye Biblia kihubiri sana. Anasema ninachowaambia chini ya dari, panda juu ya dari kakitangaze. Leo hii ni watu hawaokolewi sio kwa sababu majirani zao wamewazuia. Watu hawaokolewi pia, ndugu wengine ni watu wa makanisani. Huyu tunaimba naye na naogopa sije akajua akanitenga. Biblia inasema mtu okay. Hebu ngoja tusome vitu vigumu kidogo. Maada mko kwenye Biblia na vyote vinatoka kwenye kinywa cha Kristo. Twende kwenye Mathayo 10 pale. Anasema hivi. Mathayo 10, hebu sikiliza mstari. Mathayo 10, Biblia inasema kama mkeo hataki kwenda kwa Kristo, mwache nenda kwa Kristo. Kama mmeo hataki kwenda kwa Kristo, mwache nenda kwa Kristo. Kama wewe ni mtoto umeshakuwa mkubwa, unaona mzazi wako amejikita katika uchawi, kuna aina nyingi za uchawi, mabao, ramli, sijui kutambikia mababu na nini, mwache nenda kwa Kristo. Kwa sababu gani Kristo anasema hivi? Lakini tufanye katika upendo, katika heshima. Yaani hutakiwi, wewe nikwambie, wewe ni mama, umeolewa, ni hutakiwi kumdharau mmeo eti kwa vile unaenda kanisani, hapana. Tumeelewana wapendwa. Hutakiwi kumchukia mkeo eti kwa vile unaenda kanisani. Hapana. Mpe Mungu nafasi yake na huyu mpe ile ya kwake inayomstahili. Kama jukumu lako ni kumpenda, mpende. Kama jukumu lako ni kumheshimu, mheshimu, lakini asikubane kwamba usiende kusali. Lakini vile vile lazima tutambue nafasi ya uongozi.
Leo hii anaweza kama labda ni baba anakuja kusali sehemu kama hii, tunahubiri injili ya kweli. Akatokea mke wake akasema hapana, mimi nina uhuru wa kwenda kuabudu kwa maposa. Hilo nalo ni kosa. Kwa sababu utakataa kumsikiliza pale unapomwona anakupeleka kwenye uongo, lakini kama anakupeleka kwenye kweli, una jukumu la kumsikiliza kwa sababu ndio kichwa chako vile vile. Au anakuambia usiende kanisani, tushinde nyumbani, tupumzike. Hiyo utakataa. Anasema katika Mathayo 10, mstari nilikuwa sijaandaa lakini naamini nao nitaupata. Mathayo 10, ngoja ni utafute, ni maeneo tuliyokuwepo kabla. Anasema hivi, mstari wa 37 anasema hivi. Anasema hivi, ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Mama ameniambia hivi siwezi. Baba ameniambia hivi. Kwa hiyo unachagua kati ya baba na Kristo. Unachagua kati ya mama na Kristo. Unakuta mtu mwingine ni mtu mzima, ameoa na watoto watatu, wanne, 10, vyovyote vile, anawaambia lazima nisikie sauti ya baba ndo dini ya baba nishikae humu. Tayari wewe unajitegemea eti. Kwani kakuolea? Huku kwingine kote unajitegemea isipokuwa tu kwenye imani yake. Hapana, ni uongo. Unakuwa wewe ndio umekataa. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo alikuwa anatimiza maandiko yake mwenyewe. Alipishana nao akamwambia, ninyi mnataka niende kula sikukuu. Nendeni. Alibaki peke yake. Unatakiwa kwa sababu gani? Kwa sababu muda wake ulikuwa haujafika. Nyakati zake zilikuwa hazijatimia. Nilitaka kuhubiri vitu vingi leo. Hii naona sitaweza. Vile vichache ambavyo nitaweza kuvihubiri, nitavihubiri hivyo. Ndugu zake walikuwa wanatafuta umaarufu. Leo ndivyo maisha yalivyo. Leo hii kuna wanaume wengi anajifunza vitu vibaya, anajifunza maisha ya tamaa kwa sababu anaona mke wake anataka amletee hela nyingi. Sijui kama mnaona uhusiano kati ya huu mstari na hiyo hali. Anawaambia mtu anaanzisha hata maisha ya ujambazi. Anaanzisha hata biashara sio iweza, baadaye anafilisika kwa sababu ndugu zake, mke wake anataka afanane na fulani, walingane. Ipo. Leo unakuta mtu ana simu ya shilingi milioni 1 wakati mshahara wake ni 300,000, 100,000. Ili kusudi tu afanane na marafiki zake. Marafiki zake wanamtaka afanane nao. Yesu walitaka afanane nao au atafute umaarufu, akasema hapana, tunatengana hapa hapa, nyie tangulieni mwende. Mimi nabaki tu peke yangu. Labda hiyo simu ya milioni 1 muda wake bado utakuja kuipata kama ukitaka. Sidhani kama Mungu ana makusudi kabisa kwamba tuwe na yani sidhani kama simu ya milioni 1 ni makusudi sana ya maisha ya Mungu kwa maisha ya mtu. Sidhani. Lakini kama ni kitu ambacho kinampa Mungu utukufu, muda wake kama bado ni bado, lakini siku muda ukifika utafika. Muda utafika. Yesu anawaambia, turudi tulikuwa tunaangalia namna ya kuchagua kati ya wengine wote na Kristo. Kristo anataka tumchague yeye hata mali. Anasema huwezi kutumikia mabwana wao. Huwezi kutumikia mali, huwezi kutumikia mimi. Vile vile huwezi ukawapendezesha uhawa na mimi pia lazima unichague mimi kwanza. Je, Mungu anataka tuwakatae wengine kwa sababu yake? Hapana. Anasema ikitupendeza, anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 anasema kwa kadiri iwezekanavyo, naomba mstari tuukalili wote. Kwa kadiri iwezekanavyo utafute. Mstari nadhani ni Warumi 12 nadhani 20. Tuishi kwa amani na watu wote. Ikiwezekana. Lakini ikilazimika kupingana nao, tupingane nao. Mimi wakati mwingine nahubiri dhidi ya makanisa na mainjili ya uongo, sio kwa sababu napenda, ni kwa sababu imenibidi kuchagua Kristo. Nasema katika kitabu cha Nani ameona huo mstari kwamba ikiwezekana tuishi na amani? Warumi 12. Naomba wenye Biblia utafute baadaye akiupata au usome vizuri. Nadhani kwenye mlango wa 21 22, mlango wa 12 kati ya 21 22 hapo. Okay, turudi katika Yohana 7. Kwa vile muda unaenda tutasoma hoja labda ya tatu. Zile nyingine mbili hatutazimaliza. Na kama hoja mbili tutazimaliza basi ni vema. Mstari ule wa tumeishia mstari wa 5. Basi Yesu akamwambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu uko siku zote. Naomba nisisitize kidogo, haikuwa hoja kubwa lakini imeingia humo humo. Hii hoja naomba nisisitize kidogo. Lazima tusubiri. Biblia inasema, nenda kasome katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3. Kuna zile kila jambo na wakati wake. Watu wanataka kila kitu kitimie leo. Leo mtu anaweza kaajiriwa kazini, anataka afanane na mzee ambaye anastaafu mwakani. Kama yule mzee anastaafu mwakani ana magari mangapi na anataka awe na magari mangapi. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sasa mtu yuko ameingia kupanda leo, anataka avune kama huyu ambaye yuko katika wakati wa kuvuna. Hapana. Leo hii vijana akitimiza tu umri wa utu uzima mara moja, anataka kuanza kuishi maisha ya uzinzi na uasherati kwa vile tu muda unakuwa bado. Muda bado, kwa sababu kuna wakati wa kupanda na kuvuna. Kuna wakati hata wa kwenda kuposa au kusubiri kuposwa. Yesu anawaambia mimi muda wangu bado. Je, Yesu baadaye muda ulifika au kufika? Ulifika. Sasa kwa mfano kama angeamua kuambatana nao akaondoka, makusudi ya Mungu yasingetimia. Hajatuambia alikuwa ni makusudi gani alikuwa hajatimia, lakini aliyesema ni Kristo. Ni neno la Mungu. Nasema pili naomba tusisitize leo tutaisha kwenye hoja tatu tu. Hii ni hoja ya pili lakini ninajaribu kuiongezea mistari ambayo iko hapa. Hoja ya pili ambayo tunaangalia kwamba adui za mtu, vikwazo vya wokovu wa watu ni watu wa karibu. Hata maisha tu ya kawaida, sio wokovu tu peke yake. Hata maisha tu ya kawaida. Leo hii utakuta ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya watu wa nyumbani au majirani. Hey, unasikia ndoa tatizo lake ni ndugu. Inatokea. Ndoa tatizo lake ni anasema maadui wa nyumbani. Lazima tujifunze maneno ya Mungu tuyajue. Anasema kwa mfano tulikuwa tunaangalia kwenye hoja hiyo hiyo. Leo turudi kwenye ndoa pale pale. Ukiacha majambazi wanaoua watu. Ukienda kwenye jamii watu wanaouana ni watu gani? Ni mtu na jirani zake, au ni mtu na watu wasiojuana waliokutana tu barabarani, au ni mtu na rafiki zake, au ni mtu na mke wake?
Mke wake.
Sasa watu wanaoana ni maadui sio maadui? Ni maadui, si ndio?
Adui.
Kulingana na neno la Mungu anasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Neno la Mungu halipungui nukta. Ukisikia fulani si ameuawa, si Katavi nani kamuua nani? Au wanaobaka watoto. Unasikia mtu kambaka mtoto wake, kambaka ndugu yake. Yani ni uchafu uko ndani ya madugu madugu hapo katikati. Si nimesema sahihi, si madugu au ndugu wale. Nimetumia neno kuonyesha kwamba ni ndugu ambao sio wema. Sasa ninamaanisha gani? Sikusemi wewe wala naamini naona najua sikusemi wewe. Ila ninasema hali ambayo tunatakiwa tuichukie na tuikatae na tuwahubiri watu wengine, tusifuge uovu katikati ya maisha yetu.
Leo hii nasikia mtoto amechukuliwa anapelekwa mjini anaenda anaishi anayemfanyia uovu ni ndugu yake wa karibu. Ni mjomba wake. Ni shangazi yake. Kulingana na Yesu adui wa mtu wa kwanza kabisa ni mtu wa nyumbani mwake. Sio Yesu, ni Biblia. Ona Mika anasema. Tumeona sehemu nyingi nyingine. Tuwe makini na maeneo haya. Tuishi maisha mazuri yanampendeza Mungu. Tuende kwenye hoja ya tatu na ya mwisho kwa leo. Hoja ya tatu tunayoiona Biblia ni ngumu, maneno ya Mungu ni mengi, hekima ya Mungu ni kubwa. Huwezi ukapita haraka haraka ukayaelewa haya mambo, lazima tuyachambue na yaliandikwa. Kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo kila mstari lazima tuusome, utufundishe. Sio leo watu wanaweza kasoma mistari hata ingapi akaipita yote. Kwanza wanaisoma? Hawaisomi. Wewe hata mstari mmoja inabidi kuuchunguza na kuelewa. Lakini Wakristo wana mistari mingapi? Turudie ile story. Minne. Mkristo wa Kitanzania mistari yake ni minne. Ni tuitaje? Tukumbukane. Zaburi 23. Ni mstari mmoja tu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Huyo ndo mstari wako. Mstari wa pili wa Kristo Yeremia 33:3. Najua mawazo nao wazia sijui na nini. Si niite nami na Yeremia 29:11. Niite nami nitakwambia mambo makubwa, mafanikio yote unayoenda kuyapata na ubunge na nini ndio nitakayokuambia. Mungu anakuambia takase. Na mwisho kabisa ni nusu ya Hosea 4:6. Watu wangu. Na ni mstari unao hukumu, huna maarifa basi unaangamia vile vile. Lakini anakuambia watu wangu wanaangamia. Ndio mistari yao hiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sio mstari wa maana. Amini amini nawaambia, yeye alisikia neno lake na kumwamini aliyenipeleka haingii hukumuni, ana uzima wa milele, haingii hukumuni bali amepita kutoka hukumuni ameingia katika uzima wa milele. Mstari wa wokovu kwao sio muhimu huo. Na mingi mingine tunayosema mingi. Sio muhimu. Nenda kaangalia barabarani magari ya Wakristo unakuta Zaburi 23. Jana nimeona moja barabarani. Zaburi 23. Na wala Mungu hakutimizii maneno yake hata siku. Wewe unajichagulia mengine Mungu amekosea? Hapana. Ni kujidanganya. Na ndio sababu mpinga Kristo yuaja kuja kuwadhurubisha Wakristo. Ndio makusudi yake. Mpinga Kristo anakuja kuwasurubisha Wakristo. Kwa sababu hawamtaki Kristo. Anasema hoja ya kufungia kabisa na hii sasa tabini nichukue muda mrefu, mistari ni mingi na nitakiwa nianze nyuma kidogo, lakini mstari wa tatu, hoja ya tatu ni hii hapa. Tumesoma hoja tatu, tuishie tatu tu. Hizi mbili tutasoma wakati mwingine. Ulimwengu huwachukia wale wanaowashuhudia dhambi. Ulimwengu haupendezwi. Hebu angalia Kristo anachokisema. Mimi nitaisoma katika King James kwa sababu maneno kama hayo wakishaona yanawahukumu huwa wanajitahidi kuyabadilisha. Anasema hivi, mstari ule wa 7. Yohana 7:7 Biblia inasema hivi, Yohana 7:7 Biblia inasema hivi. Nitaisoma katika King James. Anasema hivi. Anasema the world cannot hate you. Dunia haiwezi kuwachukia. Hapo bado Kiswahili hakijakosea. Wanakosea huko mbele. Anaendelea. But me it hateth. Anasema lakini inanichukia mimi. Kulingana na Kristo dunia inampenda. Inamchukia. Huyu mhubiri hajui kuhubiri injili nzuri ya Kristo, alikuwa na upendo watu, alikuwa na sasa dunia inamchukia Kristo. Maana kuna vitu ameiambia dunia haipendi na anaeleza mwenyewe anasema hivi because maana yake ni kwa sababu. Yaani anatoa sababu kwa nini dunia inamchukia. Anasema hivi, I testify of it, ninaishuhudia dunia, that the works thereof are evil, kwa sababu kazi zake ni za uovu. Anasema ni mbovu. Mbovu ni kitu ambacho sio sahihi.
Uovu ni dhambi. Yaani kwamba mambo ya duniani ni dhambi. Kwa sababu hiyo anayeishuhudia dunia wa kwanza akiwa Kristo anasema dunia ina. Kwa hiyo kulingana na Yesu alikuwa anakaa na ndugu zake, si ndio? Je, watu walikuwa wanawachukia ndugu zake Yesu? Walikuwa wanamchukia mtu mmoja kwenye ile nyumba. Walikuwa wanamchukia Yesu tu. Anasema kwa sababu aliwaambia, anasema hebu kweni twende wote tuko salama tu barabarani twende. Akasema pana, nyie tangulieni, hakuna tatizo, hakuna anayewachukia, hakuna anayewatafuta. Huku nyuma tumeona wanatafuta kumua. Anasema wanatafuta kuniua kwa sababu mimi ninaishuhudia uovu wake, ninyi hamna mnachokifanya, kwa hiyo ni rafiki wao, nendeni tu, hamna shida. Hamna tatizo, nyie tangulieni nenda. Na tutaona baadaye alienda kwa siri siri. Kwa sababu yamkini asingefika, angemalizwa njiani. Okay. Unasema mbona haya maneno makali jamani? Mimi haya maneno hata mimi nisingependa ni, lakini yako hapa. Aliyeandika ndiye Mungu ambaye tunamtafuta. Hatuwezi tukaacha kuyasema. Jana nilikuwa nasoma kitabu cha Nehemia mlango wa 8 na wa 9, baada ya kuwa ameshajenga ule ukuta wa Yerusalemu na watu wengi wengi tu waliosaidiana nao walianza kujitakasa na sasa kulikuwa kuna watu waliokuwa wanafafanua sheria ya Musa. Musa alisema hiki, sasa wanafafanua. Walawi na makuhani. Anasema they cause people to understand. Walikuwa wanafafanulia watu waelewe Musa alichoandika. Ndiyo maana ya kuhubiri. Unafafanua, unatoa mifano ya leo. Kwa sababu neno la Mungu halizeeki. Ndio kazi yetu. Ukiwa hapa unasinzia ujue kwamba uko kwenye kundi linalomkataa Yesu. Injili kama haiwezi kuhubiriwa alafu ukasinzia. Sioni sababu. Na yani haieleweki. Alright, tunaendelea. Mstari wa 7 anasema hivi. Dunia inanichukia mimi. Dunia inamchukia. Na naomba kuna mstari nilikuwa nimesukuma sikufafanua vizuri. Naomba nirudi nyuma kidogo. Anasema hivi. Mstari wa 6 pale. Nirudi nyuma kidogo alafu nirudi hapa. Sema kwa sababu tuko mstari wa 7, kwa hiyo wa 6 nao ni pale pale. Basi Yesu akamwambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Mkristo, naomba nikuonye. Sio kwamba kila wakati wako upo wa kufanya kila kitu. Wakati wa dunia upo. Duniani wana uhuru wa kwenda, maana yake mko huru kwa kila kitu, ndo maana ya mstari. Lakini wewe wa Yesu una mipaka, huwezi kufanya chochote kile, muda haupo, hiyo nafasi muda wako haujaja. Leo dunia, watu wa duniani kuna muda wao wa kufanya chochote. Mtu wa duniani anaweza hata kama anaongea na simu saa 6 usiku. Muda wao upo huko siku zote. Muda anaweza kawa yuko pombe anakunywa pombe saa 6 usiku. Anaweza kawa anaangalia mpira saa 6 usiku. Watoto wako nyumbani wanaliwa na mbwa au hawajawahi kumwona baba siku 5. Muda wake upo wa kufanya chochote kile. Lakini mimi na wewe watu wa Mungu hatuna muda wa kufanya chochote kile kila wakati. Kulingana na Yesu kulikuwa kuna muda wa kutoka, kuna muda wa kubaki. Dunia ina muda, yani inaweza kufanya chochote kile. Dunia mtu anaweza kawa ameishi yuko kwenye ndoa, ni mume au ni mke, ana muda wake wa kufanya uzinifu upo tu muda wote, hana mipaka. Kana kwamba hajawahi kufunga pingu za maisha. Muda wake upo. Hana pingu zinazomfunga. Ndio maana hii mistari. Okay, ninataka kusisitiza hiyo point kwamba duniani wana muda wa kufanya chochote kile kila wakati, kila siku, saa yoyote. Ulimwengu mstari wa 7, ulimwengu tuko kwenye hii hoja kubwa kwamba ulimwengu hauwezi kuwachukia. Huu mstari hili ni somo la kujitegemea. Ulimwengu unamchukia Yesu na anasema kulingana na Yesu, tuende kwenye Yohana 15. Yohana 15:18 anasema hivi, huu mstari tuwahi kuona lakini unavyojifunza mara nyingi ndivyo unavyofahamu mara nyingi. Yohana 15:18 anasema hivi. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa Umenichukia mimi kabla haujawachukia ninyi. Vile vile ndivyo Mungu alimwambia Samueli kwenye mlango wa 8 Samueli wa kwanza. Walio wakasema tunataka mfalme. Samueli akasema sasa mnataka mfalme. Akamlilia Mungu akasema ina maana sasa ndo wamenichukia au? Anasema Mungu akasema hapana. Wewe Samueli hawakutafuti wewe, wananitafuta ni mimi. Mimi wewe ni kigezo tu, lakini waliyemkataa ndo mimi mwenyewe. Anasema iwapo mtahubiri injili, mkahubiri habari za Kristo ukaona dunia inakuchukia, ujue haikuchukia wewe kwanza, ilianza kumchukia Kristo kwa sababu ilimchukia kwenye mlango wa 7, mlango wa 15 ni nyongeza tu. Leo hii Biblia inasema katika Luka mlango wa 6, nishawahi kuhubiri si muda mrefu kwa hiyo sitaenda pale. Luka 6:26 anasema hivi, ole wenu watu wote wakiwapenda. Yule mchungaji, kuna mtu mmoja alikufa hapa, mfu mmoja, simuiti marehemu, marehemu ni jina la heshima. Mfu mmoja alikuwa anaitwa Miti Mingi. Anakuambia huyu ndio mchungaji wa vijana Tanzania wote anahubiri. Watu wote vijana wote wa Kristo na sio wa Kristo wanampenda. Jana nilikuwa kwenye kanisa, nilikuwa kwenye basi na safiri. Nikawa nasikia juzi actually. Nikawa nasikia tangazo. Watu wote mnakaribishwa Mtume Boniface Mwamposa. Watu wote wa dini zote njoni kuna jambo lako linaenda kutimia. Anasema ole wako watu wote wakivutwa wanakuja kwako tu. Wanakuja wanakupenda. Anasema vivyo hivyo ndivyo walivyofanya manabii wa uongo, lakini Kristo alimchukia. Kuna maana mbili. Ukiona, ngoja nikwambie, tusikilizane kidogo. Ukiona kuna mhubiri wa injili au mtu anayehubiri mambo ya Mungu, ukaona ni maarufu, watu wanamkubali, watu wanamkimbilia na makusanyiko ni mawili kulingana na Yesu. Na asikupata muda wa kwenda kule kwenye Mathayo 10. Alisema mwalimu, mwanafunzi hawezi kumpita mwanafunzi wake. Mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake. Anasema iwapo walinipenda mimi na ninyi watawapenda. Iwapo walinichukia mimi watawachukia. Yaani maana yake kama wewe ni mhubiri ambaye ni mwanafunzi wa Kristo watakuchukia. Kwa hiyo maana yake ni kipimo kwamba wewe ni mwanafunzi wangu. Kama walivyomfanya mwalimu ndio wanavyokufanya nao. Lakini iwapo watakupenda basi ujue wewe ni umempita mwalimu wako. Yaani ni bora kuliko Kristo. Na Kristo anasema mstari ule wa sikuenda huko nilikokuwa na kuongelea kwenye Mathayo 10. Anasema iwapo ulimwengu ukiwachukia mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, tuko kwenye Mathayo 10, Yohana 15, 18 na 19. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi nimewachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawapenda. Ndivyo ilivyoandikwa. Kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Kuna mtu mmoja anaitwa Mwakasege anakuambia anapendwa na watu, yule ni mwalimu mzuri Tanzania nzima inampenda. Kwa nini tusitumie akili ndogo sana? Kwa nini tusitumie mstari mmoja kugundua ukweli? Kwa nini tusitumie Luka 6:26 kugundua uongo? Na kipimo ni hiki hapa. Ukisikia, na nisha kufundisha kama fundisho lakini nirudie kama somo la kujitegemea. Ukisikia kuna injili, kuna kanisa, kuna ibada zinaendelea hazikemei dhambi, ujue ni makanisa ya uongo. Hawawezi hapa wakasimama hapa wakaongelea hasa dhambi mbili ambazo unaweza kusikia wanasema wachawi wote wote tunaondoa. Hapana. Unaowasema wa nje hawa hapana. Anza kemea uzinzi. Kemea uasherati. Kemea kuifanania dunia. Uone kwamba kuna kanisa litasimama. Sasa anasema wanamchukia. Leo hii mtu anahubiri anakwambia baraka niko na kutangaza watu wote na watangazia baraka. Unatafuta kupendwa na kila mtu. Maana yake unatafuta kutengwa na Kristo. Ndio maana yake. Kwa hiyo tusome Yohana wa kwanza 3:12. Twende haraka tusome mistari mingi kwa pamoja alafu tuitafakari na kufunga. Yohana wa kwanza 3:12 Biblia inasema. Yohana wa kwanza 3:12 Biblia inasema hivi. Si kama, anasema hivi. Si kama Kaini alivyokuwa, au anaanzia 11, tuanze 11. Yohana wa kwanza 3:11 anasema maana hii ndiyo habari mliyosikia tangu mwanzo kwamba tupendane sisi kwa sisi. Mungu anatushasema habari za kupendana. Watu waliomwamini Kristo pamoja wapendane. Anasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, kwamba Kaini alikuwa mtu wa shetani maana yake. Akamua ndugu yake. Kaini akamua ndugu yake. Mstari unaotafuta ni ule unaofuata. Naye alimuua kwa sababu gani? Hem, tutafute kwa nini Kaini alimuua Habili. Jibu linaelezwa hapa. Anasema hivi, alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Sio lazima watu wahubiri ndio wakuchukia au wakuue, hapana. Hata tu ukiamua ukaishi maisha masafi, tayari unawakasirisha na watatafuta kukuua. Unaona hapa Habili alimtuhumu Kaini, alimwambia maneno mabaya, alimhubiri kitu chochote kikali. Hapana, anasema alimuua tu kwa sababu huyu, ukiishi katikati ya watu hulewi nao watakuchukia. Ukiwa ni mwanafunzi ukawa huongei nao maneno machafu, ufundishani uongo, watakutenga. Sasa chagua. Kwa hiyo sio lazima maana Kristo anamchukia kwa sababu anawashuhudia. Unajua kuna ushuhuda aina mbili, kuna ushuhuda wa kinywa na ushuhuda wa maisha yetu. Maisha yetu lazima yawe na ushuhuda. Maisha yetu yakiwa masafi, wakaona huishi katika maisha ya uchafu, ya uzinifu, lazima watakutenga. Na wakipata nafasi watakuua. Na kwenye Agano Jipya kuua hakuishii kule tu kukata shingo, hapana. Hata kule kuchukia, anasema mtu anayemchukia ndugu yake ni muuaji huyu. Japo adhabu yake hailingani. Ukali wake haulingani. Tuende katika Mwanzo. Muda umeenda. Okay, Mwanzo sitaenda lakini niseme tu. Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ndugu zake Yusufu walimuua, okay, walitaka kumuua, baadaye akaokoka tu kwa nguvu za Mungu, lakini wakamuuza utumani. Yusufu kuna kitu alikuwa amewakosea? Hapana, ni kwa sababu tu alikuwa anaishi maisha yanayompendeza baba yake. Leo hii tukiishi maisha yanayompendeza Mungu, lazima watu wakiweza watakuuza. Utoke katikati yao, watakutenga. Kumuuza Yusufu manake ni kumuondosha asionekane kati yao, asije akawashuhudia. Ni kama watu wamekaa, mimi nishawahi kuona unakuta watu wako kwenye vijiwe vichafu vichafu, ukienda labda unataa ukamulika wanavyofanya kwenye maeneo ya giza. Wanasema zima taa hiyo. Usituletee nuru hapa. Tunataka giza sasa. Ndio maana Yusufu, kwa hiyo huhitaji kuwahubiria. Yusufu alikuwa hahubiri. Ilikuwa kwenye Mwanzo 37:1 mpaka 4. Mathayo nifungie hapa. Mathayo 10:22. Hii habari inapatikana sana kwenye Mathayo pia. Mathayo 10 karibu yote. Anasema watawatenga na masinagogi. Mathayo 10:22 Biblia inasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo mtu akiwa na jina la Kristo watu wote watampenda, ndio au sio? Watamchukia. Leo hii walokole wanachukiwa sio kwa sababu wana jina la Kristo, kwa sababu ni matapeli. Anakuwa tapeli. Anaingia hospitali akamwombea mtu anamwibia simu. Na sio kusema kwamba ni tapeli tu kwamba amekuja kutapeli, hapana. Anakuwa anatapeli lakini pia ni mlokole, ni mhubiri wa injili vile. Kwa hiyo hiyo chuki wanawachukia sio kwa sababu wana jina la Kristo, sio kwa sababu wanaishi maisha masafi. Na hawachukii kimsingi wanapo. Ndio sababu wanapenda na nyimbo zao. Yaani unakuta nyimbo ya Diamond inapigwa na nyimbo ya mlokole inapigwa hapo hapo. Kwa sababu zote zinaimba sawa. Hem tusome tufungie katika Yakobo 4:4. Yakobo 4:4 nadhani kwa Mkristo ambaye anasoma Biblia huo ni mstari maarufu. Tusome lakini na ndio tutakuwa tunafunga. Yakobo 4:4 Biblia inasema hivi. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 4 anasema Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Ukiona mtu ana urafiki na dunia, watu wa dunia wanampenda, ama injili yake tunaipenda, matendo yake na vitabu vyake. Anakuambia nenda kasome kitabu sita, ujue huyo ni adui wa Mungu tayari kulingana na neno la Mungu. Basi. La sivyo ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, uwe kama Yesu. Hatuna maana kwamba tutoke hapa tuwachokoze watu, hapana. Usije ukatoka hapa kwa hapana. Anasema ndugu yako, anasema jirani yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Msaidie, lakini bado haitamzuia kukuchukia. Haitamzuia kukuchukia. Lakini mtendee mema. Na ndivyo tunavyoishi. Basi tutaishia hapa. Mungu awabariki sana. Tumeishia mstari wa 9 hivi mpaka hapo. Kwa hiyo tutaendelea kuanzia hapo wiki ijayo. Sioni kama tutakuwa tunamaliza ndani ya wiki mbili, tutakuwa labda wiki tatu. Tumshukuru Mungu. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Asante Mungu kutufundisha maneno haya. Wakati mwingine Mungu ni makali, wakati mwingine Mungu ni ya kujitafakari katika mioyo, tuwezeshe, tufanikishe. Bariki watu wako, bariki kazi yako mfalme. Tutangulie pia katika yote. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea. Amen.